Kwenye kilimo, kwenye ufugaji fursa zipo, na washua hivyo fursa zipo.
Ukifa leo utakufa miaka 15 mbele. Kwa mwanaume anayetumia vinegar anaongeza miaka 10 mbele.
Mfano kwetu kwenye ufugaji nyuki, unaweza kufuga nyuki. Wengi wanadhani ukifuga nyuki unasubiria miezi 6 uvune asali, lakini katikati ya hii miezi 6 unaweza kuwa unavuna sumu ya nyuki, kwa sababu sumu ya nyuki inavunwa kwa wiki mara mbili.
Vinegar hii inasaidia kurudishia nguvu za mwili kirahisi.
Na ukiangalia sumu ya nyuki ni zao jipya, lakini lina faida kubwa kuliko asali, kwa sababu sumu ya nyuki inauzwa kwa gramu moja inauzwa shilingi 20,000, wakati gramu 1000 ya asali inauzwa shilingi 10,000, 15,000.
Watu wengi siku hizi hutumia hizi power drink ili kurudisha nguvu wakiwa wamechoka. Tumia vinegar. Lakini pia tunazalisha aina fulani ya juice ambayo ina virutubisho zaidi ya 73.
Sasa kwa hizi miezi 6 yote ukiwa unavuna sumu ya nyuki inaweza kupatia kipato. Sumu ya nyuki inavunwa kwa mizinga yote yenye nyuki waliokaa zaidi ya miezi miwili mitatu, lakini lazima uwe na mashine ya kuvunia.
Ni ya muhimu sana kwa afya yako, lakini pia kwa ajili ya shughuli zetu za kilimo.
Unaitega katika mlango wa mzinga na unaiwasha. Unapoiwasha na mfumo wa umeme ambapo nyuki akitoka kigusa iwe waya anapigwa shoti. Hii shoti imekadiriwa kiwango ambacho hakiwezi kumdhuru nyuki.
Tunazalisha kwa njia ya asili
Kwa hiyo anapopigwa na shoti, yeye tayari anaanza kuhisi kuna adui, anaanza kutoa mwiba wake kushambulia pale.
madini mbalimbali
Lakini ile plate inakuwa na kioo, hawezi kutoboa.
kama calcium, phosphorus na kadhalika, ambayo ni ya muhimu kwa ufugaji, kwa mkulima, lakini pia afya yake.
Kwa hiyo atamwaga yale majimaji ya sumu yataelea pale juu. Yale majimaji ya sumu yanapoelea pale, baada ya nusu saa ile muda ulioseti wa mashine ukizima, yanakuwa yameganda, yamekaushwa na lile shoti inayompiga nyuki. Kwa hiyo unaikwangua, unaichukua ikiwa unga, unaihifadhi kwenye chombo chenye chupa ambayo haina mng'ao kama weupe wa mwanga, unaozuia mwanga, inakaa mle, unaweka kwenye friji, unaitunza kusubiria kwenda sokoni, na inaweza kukaa hata miaka.
Niseme tunayo mambo mengi ambayo tungeweza kuyasema. Ukifika kwenye banda letu utajifunza kwa kina zaidi. Nashukuru na niwakaribishe tena katika banda
Kwa hiyo inakuwa kama nini? Kama asali au kama nini?
Hapana, yenyewe unaichukua kama unga unga au tuseme vumbi ambalo unaisafirisha, tunaisafirisha kwenda sokoni Dar es Salaam.
la GBM Tanzania. Karibuni sana.
Dar es Salaam inakwenda nje ya nchi, inakwenda kutumika kutengenezea madawa.
Kazi yake ni nini?
Hawa wenzetu wanaitengenezea madawa ya binadamu, mfumo wa matibabu ya watu walio paralyze, lakini wengine wanaenda kuchanganya kwenye vipodozi na hizi cosmetics mbalimbali ambazo tunazitumia kusugulia nyuso zetu kama scrub kuungarisha sura. Kwa hiyo sumu ya nyuki imekwenda mbali sasa hivi. Kwa wenzetu wa China na Wakorea wanaitumia kwa mabomu ya machozi na inahitajika sokoni. Mimi hapa nilipo bado sumu inatakiwa niipeleke, lakini sijafikia kiwango kinachohitajika sokoni. Kwa hiyo bado nawaalika vijana watoke kwenye kusubiria ajira, waje huku tupambane, tuzalishe sumu ya nyuki tupeleke, wahitaji wanahitaji sumu.